Neno letu la uzinduzi, neno kuu. Ukisoma hapo mbele yako unaona kuna nini? Nisomee.
Wokovu na uponyaji.
Wokovu Wokovu Ukienda kwenye YouTube utakuta kuna Biblia, kuna ndege iko hapo juu na nini, alafu imeandikwa wokovu, neno kuu.
na uponyaji. na uponyaji.
Pale kwanza kuna kitu kinaitwa neno kuu. Neno kuu ni Zaburi ya 103 mstari wa 3 mpaka wa 6. Ukijumlisha hapo, ukisoma hiyo mistari ndio utajua nini maana ya wokovu na nini na uponyaji. Imejumlisha hapo. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini tutanguliwe kabla ya kwenda hapo, tutanguliwe na neno la msingi. Nasema niseme milango minne kwa kifupi sana. Milango minne ya uamsho. Milango mingapi? Minne ya uamsho. Huu ni wakati wa kuamka. Sema amina.
Amina.
Milango minne ya uamsho. Milango minne ya uamsho tunaipata katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, kifungu kile, mlango ule wa 7 na kifungu cha 14, tunapata hizo funguo nne za uamsho au mambo manne ya uamsho. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sema amina.
Amen.
Katika sura ile ya Zaburi ya 103 tunaona huyu Bwana Roho anamrejesha au Roho anamrudisha kutoka kwenye anguko la mwanadamu, ya kwamba baada ya mwanadamu kuanguka tuliuhitaji wokovu wa Bwana tuweze kufikia ukweli. Anasema hivi: akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako utarejeshwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Sema amen.
Amen.
Bwana ndiye afanyaye hukumu kwa wote. Haleluya.
Amen.
Wanaofanya nini? Wanaoonewa. Ndugu zangu, watumishi wa Bwana ambao mmepata neema kufika hapa siku ya leo kwa huyu mtoto aliyezaliwa, mpigeni makofi mtoto huyu aliyezaliwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Mpigeni makofi mtoto huyu aliyezaliwa. Siku ya Jumanne, siku ya aina yake, siku ya pekee ambayo ni siku yetu ya limbuko leo kwa maombezi mahali hapa mpaka Yesu atakaporudi.
Amen.
Mpaka Yesu atakapofanya nini?
Atakaporudi.
Mpaka Yesu atakapofanya nini?
Atakaporudi.
Tutakuwa na siku hii na Bwana atakwenda kumkuza mtoto huyu aliyezaliwa.
Hallelujah.
Jamani, mtoto azaliwi na kutembea siku moja. Jamani, mtoto anazaliwa, wamama wanajua siri ya kumkumbatia mtoto. Wanamweka kwenye joto, wanamweka sijui wapi, na iko siku huyu mtoto atakuwa. Iko siku mtoto huyo atakuwa. Iko siku mtoto huyo atakuwa. Akazaliwa mtoto, wakamuita jina lake Yesu, kwa maana ndiye anakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye akakuwa katika kimo, katika maarifa na hekima, akiwapendeza watu
wote.
Lakini nisema haya, funguo hizo nne za uamsho. Ufunguo wa kwanza, sema ufunguo wa kwanza.
Ufunguo wa kwanza.
Watajinyenyekesha. Kwa hiyo ufunguo wa kwanza ni kujinyenyekesha. Sema amina basi.
Amina.
Sifundishi, ni ufunguo na kuambia. Ufunguo wa pili ni kuomba. Hapa wanahitajika watu watakaolia. Na kwa taarifa yako na kwa taarifa ya ulimwengu na kwa taarifa ya watu wote, kila siku hapa huduma itakuwa inapatikana hapa. Kila siku itakuwepo huduma ya ushauri, huduma ya kusaidia watu, huduma ya kuwafungua watu, isipokuwa tu Jumanne ni rasmi kwa ibada, ni rasmi kwa kuweka watu huru, ni rasmi kwa mkutano wa Bwana, ni rasmi kwa kila kitakachoendelea.
Amen.
Lakini siku zote za juma Mungu atakuwa anahubiriwa hapa, Mungu atakuwa anasemwa hapa, watu wataleta mahitaji yao hapa, watu watajibiwa mahitaji yao hapa, mkono wa Bwana utasimama mahali hapa kama aishivyo Mungu aliyeweka madhabahu hii mahali hapa.
Amen.
Tunaona ufunguo wa pili ni kuomba. Haleluya.
Amen.
Tunaona watatu ni kutafuta uso wa Bwana. Watatu ni kumtafuta Mungu uso. Maana unaweza ukaomba lakini hujamtafuta Mungu uso. Maana nabii mmoja anasema, uso wako usipokwenda nami siwezi kwenda Bwana. Kwa hiyo tunaona funguo namba 3 kwenye ule mstari, tunaona kitu kinachoitwa kumtafuta Mungu uso. Na ufunguo wa nne ambao ni wa msingi, ambao ndio unafungua haya yote yafanikiwe, anasema ni kuziacha njia zao mbaya. Ni kuziacha njia zao mbaya. Katika mambo haya manne ni ufunguo wa uamsho mahali hapa.
Amen.
Katika mambo haya manne ni ufunguo wa uamsho mahali hapa.
Amen.
Hatakosekana, watakosio mtu, hawatakosekana watu watakaokuwa wanalia hapa kila siku. Hawatakosekana watu wanaoinua mtoto huyu mahali hapa kila siku. Sema Bwana ataniinua.
Bwana ataniinua.
Bwana atanipaka mafuta.
Bwana atanipaka mafuta.
Bwana ataniinua.
Bwana ataniinua.
Bwana atanisaidia.
Bwana atanisaidia.
Kwa kuwa kazi hii, ndugu zangu, si yetu, ni ya Mungu. Kuna madhabahu nyingi. Namalizia hapo sasa kwenye madhabahu. Sema kwenye madhabahu. Kuna madhabahu nyingi watu wamekuwa wakiziendea. Na hii ni madhabahu. Sema amina.
Amen.
Tunaamini hii madhabahu inaamini juu ya mafuta yanayotoka juu.
Amen.
Maana hujajua hilo. Tunaamini juu ya mafuta yanayotoka juu.
Amen.
Tunaamini mafuta waliopakwa mitume na manabii, kina Daudi, kina Elia na wengine wote ambao walipakwa mafuta, yale mafuta yalikuwa yanafanya mambo ya ajabu.
Amen.
Kwa hiyo hakuna siku tutagawa mafuta hapa ya chupa. Tutagawa mafuta yanayotoka juu.
Amen.
Ndio maana tumesema, angalia kitu cha kwanza hivi. Hatujasema uponyaji, wokovu na nini?
Na uponyaji.
Wokovu ndio unaoleta uponyaji wa kimungu. Wokovu ndio unaoleta uponyaji wa kimungu. Tunaamini katika kusamehewa dhambi. Tunaamini katika kuokolewa. Tunaamini ya kwamba tumemwona Jehova kwenye madhabahu hii. Kuna wengi leo, iko siku mtakutana nao wanashuhudia ya kwamba hawakufunguliwa kwa mafuta ya chupa, hawakufunguliwa kwa namna kwa chumvi, hawakufunguliwa kwa kitu chochote, walifunguliwa kwa mafuta yanayotoka juu.
Amen.
Ndio imani tulio nayo.
Amen.
Wangapi wana imani?
Amen.
Wangapi wana imani?
Amen.
Watapokea miujiza, watafunguliwa kutoka hapa, watamwona Mungu kutoka hapa. Tunaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Amen.
Tunaamini ya kwamba Kanisa la kwanza mitume walivyofanya kazi, tunamuona Petro na Yohana wanakwenda hekaluni saa ya kwenda kusali, wakamkuta muombaomba ambaye amezoea siku zote kukaa pale mlangoni na kila siku anatamani kuomba, wanatamani kupokea kitu. Walipofika watumishi wa Mungu hawakuwa na pesa, hawakuwa na kitu chochote, lakini wanamwambia ya kwamba tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Tunalo jina la Yesu, na kwa jina la Yesu simama uende. Hawakumpaka mafuta, hasijaona mahali walimpaka mafuta. Niliona mahali walisema kwa neno na ikawa. Na imani tulio nayo ni imani ya kusema neno inakuwa.
Amen.
Imani tulio nayo ni imani ya kusema neno inakuwa.
Amen.
Imani tulio nayo ni imani ya kusema neno inakuwa. Tunasema takasika, unatakasika. Tunasema funguliwa, unafunguliwa. Tunasema wekwa huru, unawekwa huru. Tunasema Yesu anaokoa, unaokoka. Hiyo ndio imani. Wangapi wanakubaliana na imani hii? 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 Hiyo ndio imani tuliyo nayo. Haleluya! Imani ya kujazwa na Roho Mtakatifu, imani ya kupokea mafuta yatokayo juu, imani ya ufunguliwa, imani ya kuwekwa huru, imani ya ushindi.
Amen.
Kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda imani yetu. Sema amina.
Amen.
Amen. Sema amina.
Amen.
Amen. Sema amina.
Amen.
Amen. Sijajua niseme nini zaidi, lakini kwa kuwa mtoto amezaliwa leo, yanaenda kutokea mambo makubwa.
Amen.
Utaki kuona vitu vinavyokwenda kutokea hapa. Haleluya. Kwa sababu mimi ni neno la uzinduzi. Sasa simama basi. Simama sasa, tunaenda kuzindua jamani. Sisi neno la uzinduzi simeitwa kwa sababu ya neno la uzinduzi. Kiongozi amekuwa kwa ajili ya neno. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanao moto wa Mungu?
Amen.
Wangapi wanao moto wa Mungu?
Amen.
Wangapi wanao moto wa Mungu?
Amen.
Shike mwenzako mkono, inua mkono juu. Ishara ya umoja na mshikamano. Ishara ya umoja na mshikamano. Ishara ya umoja na mshikamano. Elia na Kitoi, Elisha na Kitoi mshikane mikono. Ishara ya umoja. Unajua ninyi ni watu wa muhimu sana hapa. Kwa sababu nataka kwenda kutamka neno la Bwana kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa heshima niliyopewa na mbingu, wa mbingu za mbingu za mbingu, leo kuwepo siku ya leo mahali hapa, siku ya kwanza, siku ya aina yake ya pekee ambayo Mungu ametukusudia. Hii ndio siku Mungu aliyoifanya na sisi tumeiona. Nami kwa mamlaka hiyo natangaza rasmi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hii siku tangu leo ni siku ambayo tumeiweka wakfu kwa Bwana mahali hapa. Mbingu isikie, nchi zisikie, ardhi isikie, anga lisikie, kila kona isikie. Katika jina hilo ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Haleluya.